Hi guys, welcome back. Our challenge for today is, guys, ukisikia mahali kuna kazi, usidharau, usipuuze, usianze kuleta mdomo. Nakumbuka kuna kipindi nilikuwa nikiteseka sana. Yaani maisha yalikuwa yamenifika mwisho. Kitu kilichobakia ilikuwa nihame tu kutoka ndani ya nyumba niende nikaishi jalalani. Kwa sababu nilikuwa siwezi kulipa nyumba, siwezi kulipia watoto school fees, siwezi kupata hata shilingi 10 nikasema hii naitumania wazazi wangu. Maisha yalikuwa yamenifikisha mwisho. Yaani ilikuwa tu bado kidogo niwe mwenda wazimu. Yaani hata chokora ana afadhali. Unajua chokora anajua anazurura akila, ana mahali ataenda atalala. Chokora alikuwa na afadhali. Hapo ndipo nilikuwa kwanza nikijiuliza maswali, mbona nateseka? Kwa nini nateseka hivi? Niko na wazazi wangu, niko na ndugu zangu sita, niko na watoto, niko na mume, lakini bado nateseka. Nikajiuliza maswali, kwa nini nateseka na niko na familia yangu? Guys, hakuna kitu kibaya kama unategemea familia ikusaidie. Yaani unaangalia huku uko na baba, unaangalia huku uko na mama. Hakuna kitu kibaya kama hicho. Toka kafanye kazi, hata kama ni ya shilingi 200 kwa siku. At least utakula asubuhi, jioni utalala. Niliteseka mpaka nikapata rafiki aliyenishika mkono na kunionyesha mlango wa Saudi Arabia. Nilienda kufanya kazi Saudi Arabia nikitumana pesa nyumbani kwa sababu nilikuwa nataka nyumbani kila mtu awe na furaha. Nilikuwa nahisi ile hali ndio kuwa nikipitia mimi. Kule Saudi Arabia nilikuwa nala, navaa, silipi nyumba, ukifika mwisho wa mwezi nalipwa mshahara wangu. Nikaona kitu kikubwa cha kupatia familia yangu ni furaha. Amini usiamini, contract ilipoisha Saudi Arabia nikarudi nyumbani. Nikitumaini wale nilikuwa nikiwatia imani na wao watakuwa na imani na mimi. Lakini kurudi nyumbani, ndugu, marafiki, kila mtu alinikataa. Niligeuka kama kituko, niligeuka kama aina fulani ya kichekesho. Yaani paka unaomba ndugu msaada anakuzimia simu. Unaomba rafiki anakuuliza, wewe si ulipanda ndege? Nikaanza kazi ya kupika viazi. Watu wao wanasema, yule mbona ametoka Saudi Arabia na anapika viazi? Ya, kwa sababu ukiacha kazi, ukija nyumbani, unarudia yale yale maisha yako yenye ulikuwa unaishi kitambo bila kazi. Hata mwenzako mwenye ana kibanda cha sukuma pale anauza, utampata pale pale anauza, na wewe umerudia yale yale maisha yako ya chakari hohe hahe. Basi, niliamua kufanya biashara, mwisho nikaona hapana. Wacha nirudi, nitafute tena safari. Nilihangaika kipindi cha mwaka mzima nikapata safari ya Dubai. Mambo hayakuwa mazuri Dubai kwa sababu nilipata tajiri alikuwa ananilipa mshahara kidogo. Nikaamua nipambane, nilipie watoto wangu school fees. Kwanza niwaeke watoto wangu vizuri. Hapo nikaamua kuwaeka ndugu kando na majirani kando. Nikaanza kuwaeka watoto wangu vizuri. Kuwalipia school fees, kuwalipia nyumba, kuwanunulia chakula kila mwezi. Nikawa tu na focus na mambo hayo. Yaani guys, hakuna kitu kibaya kama wewe unakaa lakini unategemea familia. Yaani wakati mwingine unajikuta unateseka, unajiuliza ni kwa nini unateseka. Kumbe ni kwa sababu ya vitu viwili. Kitu cha kwanza ni ujinga, kitu cha pili ni uvivu, hutaki kujituma. Na ukijituma pia unataka kuonesha sifa, unataka kuridhisha kila mmoja. Hakuna mtu ambaye yuaridhika, isipokuwa utakapopata nafasi ya kufanya kazi. Jiulize kwa siku ninafaa kutumia shilingi ngapi. Kama mkate ni shilingi 100, unajua asubuhi unakula mkate, jioni unachemsha viazi, unakula unalala. Mshahara wako wa shilingi 200 unakutosha. Guys, tokeni mkafanye kazi, tokeni magetoni mkapambane. Acheni hizi tabia, mtakuwa waizi, mwisho mtakuwa wachawi na mtachomwa moto.